Tuelekee kaunti namba 41 ambapo baadhi ya wakazi wa kijiji cha Bondo Rateng huko Siaya wameandamana kupinga mapendekezo ya kuanzishwa kwa kiwanda cha kusafisha dhahabu katika eneo hilo, wakitaja athari za kimazingira na kiafya. Wanakijiji hao wamesema mradi huo utahatarisha vyanzo vya maji katika sehemu hiyo pamoja na usalama wa umma, wakionya kwamba kemikali zitakazotumika katika mchakato wa kusafisha dhahabu zinaweza kuchafua mito iliyoko karibu.
About the death instances of animals, it has happened in several areas, like area in Kopolo. We understand that the 5 animals that succumbed due to this leaching process.
We are not ready to have so many cancer cases in this village. We are not ready to have women lose our animals, and we are not ready to have children, some maybe not having arms and something like that. So they must tell us, they must bring that chemical in here to convince us what the effect and how they are going to what contain the pollution.
Another thing, when it was being played here, the community was not engaged properly. That's why we are rejecting this.